Do with football. Remember, Arsenal playing against PSG in the UEFA Champions League, and also our national under-17 team, Junior Starlets, they are playing against Uganda at the Nyayo Stadium. Because juu ya hiyo game kubwa, there's that question of the day. We want you to be part of the show. We want to interact with you. And the question of the day, do you think that Arsenal team, do you think Arsenal will overcome PSG in the UEFA Champions League final today? Do you think they can beat the defending champions under coach Luis Enrique? Do you think Arteta will overcome the challenge ya Luis Enrique? The number ya WhatsApp ndio hapo chini, tutakuwa naongea na wewe. Ndio hiyo namba ya WhatsApp hapo chini umewekewa pale. Send your message pia tuambie ni kipi kinaendelea on our social media platform at TV47 Kenya on Facebook, at TV47 Kenya on X, and pia pale YouTube live at TV47 Kenya. On my social media platform at Duncan Mutua Askofu on Facebook, Instagram and X at Duncan Mutua Askofu. Sipo peke yangu to give you an in-depth analysis. Tuna familiar faces. Bar Prince, a very ni football coach. Timu yake pia sijui inafanya nini, lakini najua tu inapigwa, inapigana, inapigwa, inapigwa. One of the teams zenye zimelack in consistency. I'm saying consistency because today nikimwongelesha ananiambianga, "Hey, leo tumepiga mtu." Kesho ananiambia hata usiongelee hiyo game, tumepigwa. Mseto FC, hali iko vipi Mseto?
Mi niko poa, niko poa Danko.
Ehe.
I first of all want to congratulate our neighbors Tanzania, wameingia kwenye finali ya AFCON under 17, challenge to us.
Final.
But all in all, kudos kwao, we are happy. Otherwise, shh, shh, tonight.
Mseto FC.
Tuko fiti. Leo tumepoteza dhidi ya Kibagari. Tumeenda game 7 bila kufungwa. Leo tumefungwa na namba 2 kwa ligi, Kibagari Slums, na wametoka Division 2. Sisi ni season yetu ya kwanza regional. We are learning a lot.
Hii season ikianza, objective yenu ilikuwa vipi?
So
Hakuna venye utasema tumepigwa lakini tumekubali kupigwa.
ni season 1, ni season 1 tulikuwa tunasema at least tuna uwezo wa kupanda ndio, but kulikuwa na hiccups hapa na pale. Sasa tukakubali. Sasa hivi tuko namba 7. Tulikuwa namba 20 season ikianza. Sasa hivi tuko namba 7. Congratulations to my coach Ramadhan Juma ambaye anafanya vizuri na technical yake.
I haven't seen you making so much noise on the socials. Like venye ligi ikianza, ulitulia?
Yeah, hey, baba nilipigwa game 7 zikifuatana.
Walikuchuja? Okay. Alright.
Wakanifuta kazi.
Ball ni ngumu.
Aliambia niende nikalime bana.
Ball ni ngumu.
Expensive.
All right. Nani expect? Namiso, again welcome.
Yes. Thank you so much for having me.
TV47 Sports Extravaganza.
It's always a pleasure.
Rugby is going on.
Absolutely. We have our ladies who have so far been unbeaten in the ongoing Rugby Africa Women's Champion. And tomorrow we are set to face off South Africa. Our boys walipigwa jana na South Africa. So we're really looking forward to our girls na hii game. Hopefully watamanage to redeem.
You're not so excited about tonight because everyone is speaking about PSG. Nikikuja around saa 4 mchana niliona mafans already wamevaa jezi. They are making a lot of noise. Namiso ametulia tu.
Yeye ametulia ni kama yeye.
Unajua mimi hapo vizuri niko neutral. I'm on a neutral ground. Whoever wins, wins. Whoever loses, loses. Hapo hivyo sina team yangu favorite.
No, lazima. No.
I'm very, very neutral.
Welcome to PSG.
So hapo niko tu.
Tumkaribishe PSG wangwana.
Okay, Edgar ameamua leo mimi I'm not making noise. Nakuja tu nimetulia tu na jezi yangu ya Portugal.
In fact,
Ameogopa.
Jamaa muoga sana.
unajua,
Edgar, karibu, welcome lakini.
asante sana. It's a privilege this guy is having me on set. A champion on set.
Wanafaa kusalimia, hebu inuka kila mtu asalimie Edgar.
Unaelewa? Wanafaa wote wakuja hapo waniulize.
Hiyo ni kali.
We, kuja apigie salimia.
Ah, hivi.
Huyu jamaa amemaliza.
Hii salimia hater.
Akuja.
Siwezi rhyme na hater.
Huyu jamaa amemaliza ligi nambari 10.
Boniface. We believe in fair play.
Ah, ah.
If nani hawezi fanya fair play
Siwezi.
Alafu ameniuliza swali, mbona nikavaa jezi ya Portugal leo na Arsenali, timu kubwa itakuwa inacheza dhidi ya PSG.
Ataniambukiza nini?
Nikamwambia si tushamaliza season.
hata mkipigwa
Sasa mi nishaanza kuona World Cup, tunapigwa na nani? Maybe baridi.
Hello.
Tunafungwa na nani?
nashinda tu vizuri.
Danko, let me make it clear. By the way, we don't have a problem with Arsenal as Arsenal.
We'll get into the in-depth analysis of that game.
Yes, we don't. Shida nitaitaja.
Mwalimu Dennis Madheka, tunamuitanga mwalimu, ametulia tu anangoja nyinyi pigieni tu kelele, lakini timu yetu inaingia. Mwalimu, umekuwaje lakini?
Imekuwa fresh, imekuwa poa, nashukuru mazee. Siku ya leo iliyokuwa inangojwa kwa hamu na gamu mazee, ndio siku ya leo imefika. Kwa karibu, yani kwa karibu siku ya leo naona niko karibu na mwana Arsenali hapa. Nimejigamba tu lakini time zipo tu zinawadia tu polepole tu.
Sisi hatujigambi.
Sasa kwa upande mwingine nikiangalia naona Tanzania vile Banabi ametangulia kusema. Yani wamejaribu sana kuingia finali under 17, si mchezo. Ni watu wana mizizi. Na tukiangalia, tukizidi kuangalia Morocco nayo michezo ile inachezwa pale pale nyumbani, na niliona waliweza kufungwa na penalties na Msenegali tena. Na unakumbuka Masinia walifungwa na Senegal. So pale Morocco nafikiri wana uchungu sana yani. Mpira wanao, lakini game kama ile ambayo ni maondoano yani, si ya group, inakuwa ni shida kwao.
And of course we failed to qualify for the championship. Sisi tunaonea kwa nini? Tunaonea kwa TV na tunaambia wengine congratulations, which inaumanga. Lakini pia tukizidi kuongea, just a reminder of what is happening at Nyayo Stadium. Dakika 77, our national football team under 17 Junior Starlets, they are playing against Uganda, and currently in the 77th minute, 0-0. As it stands, kama vile nimesema, Starlets will be proceeding to the final round of the qualifiers. They will either face Tanzania or South Africa in the final round. Hiyo wakishinda through to the World Cup, which will be hosted in Morocco in September. In November, sorry for that, which will be hosted in November. But before that, speaking of the national football team, Harambee Stars head coach Benni McCarthy amekuwa criticized because of naming the squad, naming some of the players wenye wengi wanasema, this player was hajakuwa akicheza, he doesn't deserve. But at the end of the day, is the head coach of the national team. They will be playing against Lesotho. Kulikuwa na games zingine ambazo zilikuwa zimescheduliwa pale play against Kazakhstan, against Kazakhstan.
Yeah.
Guys, Harambee Stars hapa na pale.
Ni noma.
Let's talk about the assignment against Lesotho. Let's talk about the squad na pia how fixtures zimechenjiwa.
Mimi, when I heard the senior coach's statement about Kazakhstan not being our equal, I was shocked. I was like, who informed? First of all, nani alitafuta hizo games? Who did that? And wakati unatafuta game, you have to consult the head coach or the technical team. So there were no consultation whatsoever pale. So who did that and who gave him or her the permission, the right to do that? Team iko 105 na nyingine iko 202 ko chini. Head coach anakuja anasema hiyo hizo si zetu. And guys, it's not the first time the head coach is complaining of the same. He questioned whoever organized the Senegal match, you remember. Now we are here. Tunamuita mtalii na kuna watu wanamsabotage. Because that is sabotage. There's no way mimi ni kuwe chairman wa team nianze kupangia kochare kikosi ama kumtafutia friendlies. Yeye ndiye anawatrain. Yeye ndiye anawajua. But Danko, there are a lot of issues zenye zinaendelea, and that's why you're seeing us not qualifying for anything. We are not going anywhere. Hata ndio hata rugby ndio, yani ni nini zinatufuata tu. Kwa sababu we don't, our house is not in order.
Totally.
We are in shambles. But this is what happens when you play politics with football. Because we know the selection. Wale watu wako makini wanajua whatever happened pale ndio ile selection ikafanywa. Tutajiuliza, tutaanza kujiuliza, je, coach ni yeye aliteua ile kikosi kweli? Ni yeye aliitana kweli? Kwa sababu bado kuna rumors kwamba the coach anaenda kufanya changes kwa hiyo team yenye iliitwa. So pia tunajiuliza, what is going on?
The business of Benni McCarthy and Harambee Stars inaishia kwa touchline. Ni kama inaanza kuunfold. Akishamalizana na game yeye ni hivyo.
Exactly.
He doesn't want to get involved in whatever is happening. Because Kazakhstan and Lesotho.
Number 1, number 2, 2 huko nyuma.
Na mimi so twende.
Mi naona it's such a shame sababu friendlies zinafaa Kutusaidia kutuweka pedestal yenye tunapimana nguvu. So tunafaa kukuwa na watu wenye maybe wako juu yetu ama wenye tuko level moja ndo tupimane nao, sio watu wenye wako huko nyuma. And it's such a shame that him being the head coach, kuna decisions zenye zinafanywa on his behalf. I feel like being a head coach, tumekupea hiyo mandate, wewe ndo unafaa kufanya vitu on behalf of the team, wewe ndo unajua squad yako, wewe ndo unaamua squad yako, na whatever you say as the head coach, hata kama tukubaliani nayo, tunafaa kuiacha ikwe the final say. So hizi interruptions zote tukiangalia pia zina disrupt vile team yetu ina perform. Hizi inconsistencies zitakuja pia zita reflect kwa performance yetu. So at the moment it's such a shame whatever is happening in football haifai kuwa iki happen. And given that this is our national team, team yenye tuna expect itucheze AFCON, team yenye tuna expect pia labda itupeleke World Cup, hapana, haifai kuwa iki happen. It's such a shame to see that.
Do you think they can qualify for World Cup with all this?
You can't.
No, right now we are struggling.
Can't they?
They can't.
Right now ni kubaya.
Ni matanga, ni matanga.
Sahau.
Saizi,
Qualify World Cup labda baada ya miaka kama 100 hivi.
Hata AFCON kama
Inakuja, sisi tutakuwa tumekufa, tumezikwa.
But we are building something special.
hata AFCON kama hatungekuwa tuna host, hatungekuwa ndani.
Exactly.
Naona hata unaona kwa hizo group stage tumewekwa, tutamaliza wa mwisho.
Bana, we can beat South Africa, guys.
We can't. Ati we can't.
Okay.
South Africa.
What do you
The problem is not the talent.
believe?
No, the girls are ni sawa.
Tukubaliane, the problem is not the talent. The talent is very good, tuko na talent, lakini management hapo hivyo ndo shida inaingililia.
We have ni noma.
Edgar.
Na shida ikianzia kwa management ina trickle down mpaka kwa talent.
Edgar.
Yes.
Ametaja kuhusu management. Tuliona juzi FIFA said, all these guys, whatever you guys, the team opposition, whatever you guys are doing, we don't recognize it. Venye mlifanya sisi pia hatujui hiyo process yenu ilikuwaje. Wakarudishwa tena in the drawing board. Then Hussein came in and said, guys, I can't work alone. But then if I have to work with you, lazima tu pia tufuate the due process venye inafaa, kila kitu venye inafaa ifanywe. Let's talk about the national team na pia tuongele management. Good thing ametaja kuhusu management.
Kivyangu, I think when Hussein was campaigning together with Mariga, it was the best bet for the football in this country. Ukiangalia opponents wenye alikuwa na face at that time, coming as the FKF president, as a football fan, as someone who loves football, as someone who loves sports in this country, nilikuwa nadhani kwamba hawa jamaa watakapochukua hatamu za uongozi watakuwa wanapeleka soka yetu mbele, lakini the same same problems zenye tulikuwa tunaface hapo awali bado tunaziface saa hizi. Problem yenye kuna mtu mahali ye amekaa anataka there were allegations actually, anataka kuambia mchezaji fulani, "Nipatie pesa fulani uitwe national team." So unapata coach hana control over who is coming to the national team and who is not coming to the national team, which is quite unfortunate. Alafu mkikosa kuperform mnataka kufuta coach na ni nyinyi ndio mmeita hii team yenye imekam. Una get? It doesn't make any sense. The role of a coach, the role of a head coach, there is a difference between a head coach and a manager. Umepatiwa hiyo mandate, we ita kikosi, like go around, look at games, kwa sababu nimemwona McCarthy akiingia katika michuano ya FC Leopards, Gor Mahia, Kariobangi Sharks, hata nimeona ameenda kwa games zingine za Division 2. Huyu ni mtu mwenye ako passionate about football in this country as a coach. So we ukikuja unampangia kikosi alafu anakosa kuperform, it doesn't, the buck does not stop with him.
Mwalimu, umekuwa loud ukisema never in 100 years that Harambee Stars will ever qualify for the World Cup.
Haitawahi, hata nasikia unanichelewesha kuzungumza sababu yani football ya Kenya basi hakuna kitu inanisinya maisha yangu kama football ya Kenya. Na venye Kenya tunapenda football walai.
Are we tunapenda football ama tunapenda football?
Yani tunapenda mashabiki, yani tunapenda
Wait,
Tuna pretend, bro.
mpira sisi.
tunapenda football ama tunapenda football ya Europe?
Sisi tunapenda football, especially Harambee Stars ikiwa kwa uwanja, mazee uwanja tunajaza. Tangu jadi sikufichi mimi. Naangalia FC Leopard Gor, unaona uwanja umejaa bado. Kwa hivyo ukweli ni kwamba yani kama ni management nini na nini vitu kama hizo iache tu uhuru, iwe huru. Sababu wewe ukiangalia mimi nashindwa ile ofisi ya FKF. Sielewi akiingia akiwa president, akikampeni ako sawa. Akiingia akiwa president, sijui uko ndani, sijui kuna kitabu gani wanachukua kwa kabati chini inasema bana hapa lazima tukanyage hivi na hivi na hivi, unaona? Sababu wewe ukiangalia ile tabia ilikuwa na yule mwingine tu, unaona huyu mwingine tati inaelekea pale pale.
I think
At the moment ukiangalia Benni McCarthy ile kikosi anataja Si kikosi mbaya. Ukiangalia ni wale maplayer wako kule nje, wale maafcast nini na nini, players wetu, utakuta ni vijana mazee wameimarika, ni vijana wako first 11 wanacheza ball whereby yani akiachwa huru definitely Harambee Stars itakuwa ni nzuri zaidi katika AFCON next year. Lakini hii mishemishe hapo ndani na ukora ukora vile nani ametangulia kusema Edgar kuhusu lazima eti mimi ni mkubwa wa Kenya Breweries, kwa hivyo lazima mimi lazima Barnabe aingie kwa kikosi. Umeelewa? Hiyo ili happen kule Kamerun, lakini wale wa Kamerun waliacha huo ujinga kitambo West Africa. Wakati wa Bambe kitambo achezea Ufaransa, babake aliitishwa sijui 100,000 sijui.
Mbappe.
Huo ujinga huko mpaka leo hapa Kenya yani.
Allegedly.
Allegedly, yeah, allegedly.
Yeah, it's allegedly. You're not pointing fingers to anyone because it's allegedly.
Yeah.
The squad yenye aliname, is that the best squad that Kenya can produce? Or Benni McCarthy just went for the Europe-based players? Because many people are questioning why the likes of Moses Shummah is not in the squad. The likes of the, remind that under 20 guy from Kariobangi Sharks, pia yuko. Is that the best squad that Kenya can produce? Or are those the best players? Look at the, kuna mchezaji hajacheza ligi kutoka August last year.
Yeah.
Hayuko, hajakuwa touched.
Okwaro. Yeah, Okwaro.
But he's in that squad.
Yes.
Sasa okay, if you ask me, kuna a lot of influence kwa hiyo kikosi.
Are they the best?
Allegedly, you can't really say hii ni kikosi ya Benni McCarthy. Kuna majina yanasukumwa allegedly. Jina la mtu fulani kwa sababu anajua mtu fulani linasukumwa hapo, anaingia katika kikosi. Lakini if you ask me, the kind of tournaments that you are going to play, for example AFCON 20, AFCON next year, hiyo ni tournament yenye haihitaji trial and error. Inataka mchezaji mwenye ameimarika, mchezaji that has been tried and tested. Sio kwamba wachezaji wetu huku nyumbani hawana vipaji, ila you remember there is a certain time Benni McCarthy, kuna watu walikuwa wanamquestion wakimuuliza mbona haukuita mtu fulani, mbona haungecheza na kikosi chenye kilicheza CHAN katika one of the qualifiers. Akawaambia, actually aliwaambia tu point blank kwamba there are levels that utahitaji mchezaji ambaye ako exposed more. And it's very true. Experience itakusaidia kuwin games, experience itakusaidia kumanage pressure kwa game. So for me, hiyo kikosi, it's not actually the best that Kenya can produce, but allegedly kuna watu ambao wako na influence katika kile kikosi, na mi kitu tu ambacho ningeomba kocha apatiwe, aache tu afanye kazi yake, mwache mwenyewe aite kikosi chake. From hiyo kikosi yake tutamjudge after matokeo imetokea. Sasa unajua itakuwa ngumu kujudge huyu coach kwa sababu kuna mtu fulani ameinfluence jamaa fulani akaingia kwa kikosi, alafu anataka kumuinfluence pia acheze game, and that person is not good enough. I'm not mentioning names.
Of course, national football team Harambee Stars will be playing against Lesotho in the international friendly, in the upcoming national friendlies. Na game zote zitakuwa zinachezwa away. Apart from that, we are going again to talk matters to do with Gor Mahia. Matters to do with Gor Mahia. Remember, they'll be crowned, officially crowned as champions tomorrow in